Na kuimarika kwa demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hali ya siasa nchini ni tulivu na vyama vya siasa vinaendelea kutekeleza majukumu yao ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, serikali imeendelea kuratibu vikao vya maridhiano ya kisiasa na vyama vya siasa nchini ili kuleta umoja, amani na utulivu katika nchi yetu ambao umekuwa ni utamaduni wetu tangu uhuru. Kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuna kuwepo na mtangamano wa kisiasa na unaojumuisha siasa safi za kiustaarabu na zinazoheshimu mawazo ya kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeratibu shughuli za vyama vya siasa kwa kuhakikisha kuna kuwepo na fursa sawa katika shughuli za siasa hapa nchini. Katika mwaka 2022-2023 serikali imetoa ruzuku jumla shilingi bilioni 17.5 kwa vyama vya siasa sita vyenye sifa ya kupata ruzuku. Vyama hivyo ni NCCR Mageuzi, CCM, CHADEMA, DP, CUF na ACT Wazalendo. Hatua hii imesaidia kuendeleza na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za vyama vya siasa na demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022-2023 chaguzi ndogo za ubunge zimeendeshwa katika jimbo la Amani Zanzibar na udiwani katika kata 12 Tanzania bara. Chaguzi hizo zimefanyika kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo na baadhi ya waheshimiwa madiwani kukosa sifa za kuendelea na nyadhifa hizo. Nitumie fursa hii kuvishukuru vyama vyote vilivyoshiriki chaguzi hizo, kwani vimeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa. Kipekee nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa jimbo la Amani pamoja na viti 12 vya udiwani katika chaguzi hizo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 shughuli za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka 2024 zitaendelea. Kazi zinazofanyika ni pamoja na kulifanyia maboresho daftari la kudumu la wapiga kura, kuboresha mifumo ya menejimenti ya uchaguzi, kuendelea na mchakato wa marekebisho ya sheria na uchaguzi, kuandaa kanuni za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani na kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi. Na nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha wanachama na Watanzania wote wenye sifa kujiandikisha kwenye daftari hilo na kupata kitambulisho halali cha mpiga kura pale zoezi hilo litakapoanza rasmi. Mheshimiwa Spika,